Mtu. Muda usikuzuie katika muda uliopanga, muda usikufunge kuendelea kwenye maombi. Unaweza ukapanga muda siku 40, lakini Mungu au Roho Mtakatifu akaona kwamba uendelee na maombi. Kwa sababu hicho nilikuwa nimeongea hivyo, Roho Mtakatifu akusukuma uendelee na maombi, kwa sababu inapokuwa anahitaji anaweka mzigo. Tukasema ni Roho Mtakatifu anaweka mzigo wa kuomba ndani yako. Ataweka mzigo, utaomba bila kuchoka, na uchoke, unapata msukumo. Na kama lile ombi limejibiwa, limetokea majibu, Roho Mtakatifu ataondoa mzigo. Kisha ondoa mzigo, utajua kwamba lile hitaji lako limekuwa tayari, limeishapikwa, limeishaiva na Mungu amejibu maombi yako tayari.
Amina.
Lakini ikiwezekana ukaona kwamba umemaliza siku ulizopanga siku 3 au umepanga siku 40 au siku 21, ukaona bado kuna mzigo, manake ombi lako bado halijajibiwa. Maana yake endelea kuomba mpaka Roho Mtakatifu aondoe mzigo wako, kama vile Danieli ambavyo alikuwa akiomba, hata mzigo ulipomaliza siku 21 mzigo ulikuwepo, akaendelea mpaka siku ya 24, na siku ya 24 ndipo jibu lake likafyatuka toka ulimwengu wa roho likamfikia Danieli, na akapokea majibu katika jina la Yesu Kristo hai. Wakati mwingine Roho Mtakatifu atakuhimiza kwamba ufanye hivyo hata siku zimeisha. Kwa hiyo usijali kutimiza siku 40. Kutimiza siku 40 sio shida na sio muhimu sana. Muhimu ni kupokea majibu ya maombi yako, ndiyo jambo kubwa hilo. Wakati mwingine Roho Mtakatifu atakuhimiza hata kama jibu limetokea, atakuhimiza tu kwamba uendelee kuomba. Tii Roho Mtakatifu. Inawezekana lile jibu ni feki au ni jibu tu ambalo halijakamilika, kwa atahitaji uendelee kuomba ili kwamba lile jibu liendelee kuiva na kukamilika. Unaweza ukayafupisha ukashangaa lile tatizo limeondoka kwa muda, alafu baadaye baada ya muda mchache likarudi tena. Maana Roho Mtakatifu alihitaji uendelee kulikomaza na kulitengeneza na kulishughulikia ili kwamba lile tatizo liweze kung'oka. Sasa ulipoona jibu kwa kidogo wewe ukaacha, kumbe ilikuwa bado ilikuwa kwa sehemu ndogo tu, ilikuwa haijakamilika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuhimiza kwamba uendelee kuomba, endelea kuomba hata kama siku zimeisha, siku zimepungua, endelea kuomba tu mpaka mzigo utakapoondoka, ndipo utaacha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunazungumzia habari za maombi. Sasa naomba tukaangalia habari za imani katika maombi. Habari za imani katika maombi unayoendelea nayo kuyaomba. Habari za imani. Uwe na imani katika maombi ulioomba. Uwe na imani nayo. Kama umeomba bado imani haipo, hauwezi kufanikiwa. Twende tukasome Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13, Isaya 65 mstari wa 24. Tusome maandiko mengi mengi hapa kwa upana zaidi kama naandika, lakini tuna andiko la msingi pale ni Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Kwa hiyo utanisomea Isaya 65 mstari wa 24 na Isaya 46 mstari wa 10. Wasomaji haraka haraka kwa mic.
Isaya 65.
Sorry. Anzia.
Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13.
Asante.
Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena.
Amen. Amen. Isaya 65 mstari wa 24. Soma uliyopata.
Tasoma Isaya 65 mstari 24. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na ni wakiwa katika kunena nitasikia.
Isaya 46:10.
46:10 Tasoma. Furahini pamoja na Yerusalemu, shangilieni kwa ajili yake ninyi nyote mpendao, furahini pamoja naye kwa furaha.
Isaya 40 na ngapi?
Isaya 66 46:10.
10. Soma.
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri Nitasimama nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuzungumzie habari za imani kwa upana zaidi, kuimarisha maombi yetu ambayo tutakuwa nayo. Kitabu cha Ibrania 11 mstari ule wa kwanza, ule mstari wa kwanza. Nasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana. Hiyo ndio inaitwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amini, nataka tukaangalie amini kabla hujaomba. Omba unachoamini. Amini kabla hujaomba, omba unachoamini. Uwe na imani cha ujumbe bidii yake. Sasa pale tunakwenda kuanza amini kabla hujaomba. Omba unachoamini. Tuombe. Baba, libariki neno lako, litakasa, liponye, litie nguvu, lifunike na Roho Mtakatifu, vike upako na mamlaka na uweza wako. Baba, Roho Mtakatifu kututie nguvu na kutuinua, katuchomoe katika vifungo na minyororo na mateso, kaondoe hofu na mashaka na ila zote. Tumie mtumishi wako kama chombo, achia upako na mamlaka. Roho Mtakatifu katembee katikati yetu na utuhudumie kupitia mkono wako ulio hodari kwa hizi dakika chache. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Sema amen. Sema amen. Somo la imani ni somo muhimu sana. Somo la imani ni somo muhimu sana, kwa sababu ndio kitu cha msingi sana katika wokovu. Tumeokoka kwa imani. Tumeokoka kwa imani. Imani ndiyo pekee ambayo itakusababisha kwamba uone kwamba mambo mengi yanafanikiwa na utafanikishwa. Pasipo imani maombi yako yatakuwa bure. Unaweza ukafunga siku nyingi, lakini ukipoteza sehemu ya imani, maombi yako yatakuwa haina kitu. Hata kama muombaji sana, lakini umefeli maeneo ya imani, kwa kweli usitarajie kupokea chochote. Usitarajie kupokea chochote kutoka kwa Bwana. Itakuwa ni maombi kweli, itaonekana unaomba, lakini itakuwa hayana matokeo. Hivyo basi ni vizuri sana omba sana, lakini imani isikosekane katika maombi yako. Imani isipungue katika maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumeona hapa Wakorinto hapa 4 na mstari ule wa 13. Lakini kwa kuwa mstari ule wa 13, sawa. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Na sisi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Hapa nataka tuzungumze baadhi ya vitu, mambo mawili, imani za aina mbili. Hapa kunazungumziwa habari za aina mbili. Nishalianza ile somo lilikuwepo siku za katikati na liendeleza sasa. Imani ya aina mbili. Kuna kuamini kabla haujaomba. Hiyo ni jambo la msingi sana. Anasema naliamini. Naliamini, baada hapo ndipo nikanena. Alafu baada hapo tena ndipo akaomba. Sasa tunataka tuangalie hatua hizi mbili za imani kabla ya maombi na imani wakati wa maombi. Tunaziangalia hizo sehemu mbili. Kuna hatua hizo mbili. Watu wengine wana imani kabla ya maombi, lakini hawana imani wakati wa maombi au baada ya kuomba. Wana imani kabla hawajaomba, lakini wanaweza wakakosa kuwa na imani baada ya kuingia kwenye maombi au baada ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nini maana ya kuamini kabla ya maombi? Kuamini kabla ya maombi ni nini? Ni kujua kuwa Mungu yuko tayari kujibu maombi yako. Haleluya. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ni kujua kwamba Mungu yuko tayari kujibu maombi yako. Kabla hujaomba, hakikisha kwamba huyu unajua kwamba Mungu anajibu maombi yako, lakini hujaanza kuomba bado. Unaamini kwamba Mungu anajibu maombi. Nikiomba tu Mungu anajibu na atatekeleza, ila hujaomba. Kwa sababu hiyo, kuna watu ambao wanaweza wakawa wanaamini kwamba Mungu anajibu maombi, lakini hawasiombe, wasiingie katika kuomba. Kwa hiyo hiyo ni hatua nyingine tena ambayo inakuwa ni imani ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu hata kujibu maombi yako kwa sababu umeomba tu. Mungu atakujibu maombi yako kwa sababu umeomba tu. Mungu atakujibu maombi yako kwa sababu umeomba na kuamini. Mungu ndipo atakwenda kujibu maombi yako. Ndio maana tunasema maombi sababu bila imani huwezi kuweza kujibiwa. Kwa hiyo jambo hili ni msingi sana, ni muhimu sana, kwa sababu ndio itasababishia kwamba uweze kuomba na uweze kwenda kutembea katika ushindi. Na katika maombi jamani, tunahitaji maarifa sana. Maombi ni vita, ni kazi kubwa. Maombi ni vita na ni kazi kubwa, ni mapambano. Wakati mwingine unakutana na matatizo makubwa na mazito, na hapo inategemeana na imani yako jinsi ilivyo. Kuna wakati mwingine unaweza ukaingia hata kwenye nyumba uwe na ufahamu na kiwango chako cha imani. Kwa mfano, unaweza ingia kwenye guest, unaingia kwenye guest kubwa, unaanza kuingia kuleta maombi makubwa mazito, unaanza kubomoa mzimu wa hoteli hii na kuvunja na kubomoa, ondoka, pambana. Yaani kupambana na mzimu wote huo wa hoteli yote hiyo. Unakutana na vita kubwa bila sababu. Ngine unakutana na vita sio sababu. Umechokoza mapepo mengine hata uwezo huna. Kwa hiyo na ukiondoka ule mzimu pale ndio kwao kwenye hoteli lile. Na umepanga kachumba kamoja. Wakati mwingine ukifika kwenye chumba au kwenye nyumba yako, umepanga kwa nyumba ya mtu mchawi ana mapepo, unaanza kupambana na lote la pale, ivunjike, ifanye nini? Unahitaji vita tu, mapambano mengine. Kama umeingia kwenye hoteli kubwa, na mahoteli mengi yana mambo mengi, madudu, unakuta kuna watu wanatembea usiku, kuna vitu vya ajabu, kuna vitu vya nini. Wewe usipambane, ingia kuomba kwa imani yako ulionayo. Sema Mungu, mwambie Mungu, chumba hiki nimekilipia mimi. Hata kama kuna mapepo, marufuku kwenye chumba nilichopanga, giza na mapepo kukanyaga hapa. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, chumba hiki ni chako Bwana, mapepo yasikanyaga. Pale una haki. Sio unaweza kukemea yote, unaweza vita. Nimepambana mimi na hoteli siku moja, nimeingia kwenye hoteli, mimi sijui, nikaingia kwenye hoteli nikaanza kukemea pepo yote hoteli na vunja na pambana. We pepo la hoteli lote nikaanza kupambana naye. Nikapigana naye, nikapigana naye. Sasa kumbe nileta vita vingine sio sababu ya nini? Tena ukiomba utaondoka, yeye atarudi na mapepo yake, ataendelea na kazi yake pale. Kwa hiyo itakiwa sasa wakaja akataka kunichukua mzima mzima. Nimekaa pale nikashangaa amenibeba, nakataa, yamejificha huko, akanibeba kinyume kwa nyuma. Yakaanza kunisogeza, nataka nitoe, nichukue mzima mzima. Nilipeleke mzima mzima. Nikapiga kelele wapi? Piga kelele wapi? Nikataja jina la Yesu hakuna. Taja jina la Yesu, nikasema sasa hapa basi sasa. Mara mwisho wakaniambia sema kwa damu ya Yesu ukemee. Kwa damu ya Yesu ikasababisha ikapasuka pasuka, kishindo ikatokea. Nikalala nikasema kuanzia sasa nitaombea chumba changu tu, mimi sipigani na mapepo mengine. Sababu mengine unajua vita vingine tunajiletea wenyewe. Wewe umelipia hoteli yote, umelipia hoteli yote sawa. Sasa umepanga kachumba kamoja unaweza kupambana na mapepo yote pale. Wewe ombea kasehemu kako tu. Kama ni kashamba, ombea shamba lako tu pale. Usianze kupambana mapepo yote mashamba yote ya nini? Wewe ndio shamba langu hili hapa, Bwana ulinde hapa, sikanyage mtu asikanyage. Umepanga kwenye nyumba, acha kupambana na mapepo ya mwenye nyumba. Ombea chumba chako kwa Bwana huko huko, lakini kwenye chumba chako marufuku. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia habari za imani. Sasa pia imani inaenda na viwango na mapambano kwenda kuomba, na maombi tutajibiwa kutokana na maombi unayoomba na unapomtafuta Mungu, ndipo ambavyo itatokea na mambo yatatokea. Imani yako ndio itaamua maombi yako yajibiwe kwa namna gani. Imani yako ndio itatenda mambo makubwa. Viwango vile vyako vya imani ndivyo ambavyo vitaenda kusababisha kwenda kutenda kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kabla hujaamini, kabla hujaingia maombi, kabla ya imani ambayo tunakuwa tunaomba ni kujua kwamba Mungu anatenda, Mungu anajibu maombi, Mungu anafanya hata kama jambo gumu, hata gumu kiasi gani, hata limeshindikana kiasi gani, hata linatisha kiasi gani, hata kuna shida kiasi gani, unajua kwamba Mungu atafanya, atanitetea, atanipigania. Hiyo unajua tu. Hujaomba.
Ya kuomba kwa imani. Ni hatua ya kuomba. Wakati unaomba, unaingia kuomba, usiwe na shaka yoyote kabisa. Unachoomba unaamini kwamba Bwana anafanya na Bwana anatenda. Unaamini nilichoomba kinaenda kutokea, kinafanyika bila shaka yoyote ndani ya moyo wako. Kisha fanya namna hiyo na kuhakikishia kwamba hiyo ndiyo imani ambayo inaleta matunda na matokeo. Mara nyingi maombi yetu ambayo tumeomba, baada ya kuomba tunaanza kuweka mashaka na wasiwasi kwamba Mungu atatenda ndani ya jambo kubwa hili, Mungu atafanya. Yale mashaka ni hatari sana katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko 11:23, nisomee pale. Marko 11 mstari wa 23.
Tasoma.
Amen.
Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Asipoona nini jamani?
Asipoona shaka.
Ndipo atafanya nini? Asipoona shaka. Shika sana, usipoona shaka. Usipoona shaka ndipo hayo unayoomba anasema umekwisha tukia. Kwa kawaida tumesoma Isaya 65:24, Isaya 46 mstari wa 10. Mungu kwa kawaida anashika majibu kabla, anashika jibu kabla ya swali. Okay, kabla hujaomba Mungu anasema ameisha jibu maombi yako tayari. Yaani mahitaji yako katika maisha yako yote, shida zako zote, mahitaji yako yote na vita vyako vyote, Mungu alishajibu maombi katika Isaya 65 mstari wa 24, alishajibu maombi yote yako tayari. Anachosubiri uweze kuingia kwenda kuomba kwa imani ili uchukue kwa ile sehemu ambayo unahitaji kuwa nayo, na ndio maana utapokea sawa sana kiasi cha imani. Lakini Mungu ana majibu ya mahitaji yako. Mungu ameandaa baraka, Mungu ameandaa uponyaji, Mungu ameandaa ulinzi, Mungu ameandaa kibali, Mungu ameandaa chochote kinachokutesa kipo tayari na kimefanyika tayari. Inakusubiri kwamba tu uombe, na utakapoomba utapokea kwa sehemu ya makali ya kisu chako unachokatia nyama, ndicho kitakutokea sawa sawa na nguvu zako. Utachota kwa sehemu ile ambayo unayo, uliyochota kwa sehemu hiyo ndiyo ambayo utakwenda kuchota na kuchukua hiyo peke yake. Lakini sio kwamba unayojibiwa, sio kwamba Mungu ameishiwa kujibu, sio kwamba matendo ya Mungu yamepungua, sio matendo ya Mungu ni kidogo hivyo. Hivyo ni mawazo yako na mawazo yako unavyofikiria, lakini Mungu amekuwa toka umezaliwa, kabla hujazaliwa alikuandalia mibaraka mikubwa na mingi, na kila chochote kinachotakiwa alikuandalia. Kazi kwako kuingia katika ulimwengu wa roho na kuchukua haja ya hitaji lako unalohitaji katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, unapoenda kuomba lazima uondoe mashaka. Usiwe na mashaka yoyote. Ukiwa na mashaka ni hatari. Kazi ya mashaka, unajua katika imani, kazi ya mashaka ni kushusha imani yako ishuke chini, isione ukuu wa Bwana na uwezo wa Bwana. Kazi ya mashaka ni kuweza kuua imani yako. Na ndipo mtu wa Mungu unashangaa uliomba, ulimuomba Mungu na kumlilia Mungu, unashangaa kwamba ulichoamini unakuta hakitokei. Lakini uliporuhusu mashaka ndiyo imesababisha imani ikashuka chini. Na imani ikishuka chini, usitarajie kupokea muujiza wako, usitarajie kufanikiwa chochote. Hata kama uliomba sana, hata kama ulimlia sana Mungu, lakini vile imani imeshuka, imeondoa njia za kuletea Mungu, kuletea majibu yako, imezuia majibu yako yasijibiwe na imepoteza. Hata kama Mungu alipanga kubariki, kukufanikisha, huo mpango utairisha kwa sababu ya mashaka. Mashaka yanaua imani. Wakati huo Petro alikuwa na imani kubwa, akamwambia Bwana, nataka nitembee juu ya maji kama wewe ulivyotembea, kama unavyotembea. Yesu akamwambia tembea, akatembea juu ya maji, akakanyaga ndani ya maji. Mwili na dunia na maumbile ya dunia yakamletea hofu na mashaka. Alipoona shaka akaanza kuzama. Oh, kazi ya mashaka ni kuua imani yako. Itakufanya uzame, itakufanya usipokee, itakufanya usiponywe, itakufanya usiwe na ushindi, kwa Mashaka, lakini siku ya leo nayo habari njema, ondoa mashaka katika uliyoyaomba, ondoa mashaka yaliyoyaomba, hata kama inatisha ni ngumu kiasi gani, ondoa mashaka katika jina la Yesu. Pokea ujasiri katika jina la Yesu. Nasema ukuondolee mashaka ulionayo kwa jina la Yesu. Pokea kuliamini neno la Bwana, hata kama hali ni mbaya, mazingira ni mabaya, amini tu na Bwana atatengeneza nguvu ya kuweza kutenda kazi na kusababisha kwamba Mungu wako aweze kujibu maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kazi ya imani ina uwezo wa kuweza kuharibu hizo kazi za shetani. Haleluya, haleluya. Usiruhusu mashaka yoyote. Mashaka ni hatari na ndio yameleta shida na tabu sana, imetupotezea miujiza, imetupotezea uponyaji. Wengi pale hawakuamini, basi ilitokea shida kupoteza ile walivyoomba. Mpendwa, utapoteza maombi yako uliyoomba. Jipe ujasiri na tembea katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Matatizo yako yasifunike ukuu wa Mungu. Matatizo yako yasifunike neno la Bwana likaonekana kama haliwezi. Shida zako na mtazamo wako usiweze kufunika neno la Bwana na kulizima neno la Bwana. Mashaka na hofu isikupe kulifunika neno la Bwana na kulifunika, ukalipa nafasi matatizo, na ukapa nafasi matatizo yanafunika neno la Bwana, na uliotamkiwa yanafunika, yanasababisha kwamba usipokee kile ambacho ulikusudia kuweza kwenda kupokea, bali neno la Bwana likamate mawazo yako, lifunike mawazo yako, litawale mawazo yako, na kisha neno la Bwana likitawala mawazo yako, likifunika mawazo yako, hata kama tatizo ni kubwa kiasi gani, hata kama upinzani kiasi gani, hata kama jibu halijajua kiasi gani, vile neno la Bwana limekamata mawazo yako, itabadilika tu, utapokea, utapona tu, utafanikiwa tu, utapita tu. Hata kama kuna njia utakwenda kupita, hata kama kuna adui mkubwa utakwenda kupita, hata kama kuna mijitu itakwenda kupita, hata kama bahari ya Shamu utakwenda kupita, hata kama magonjwa yaliyoshindikana utakwenda kupita, hata kama wengine hawajabarikiwa utakwenda kubarikiwa, hata kama wengine wanaungua kwenye tone moto hautaungua, hata kama wengine wanaingia hasara hautaingia hasara, hata kama wengine wanarogwa hautarogwa, hata kama wengine wamekata tamaa na kuzimia hautazimia, hata kama wengine wanaliwa na tundu la simba hautaliwa, kwa jina la Yesu wa Nazareti, na kwa ajili ya imani yaenda kushinda. Hata kama wengine wameshindwa katika dunia hii, wewe nenda kashinde kwa jina la Bwana. Wewe muamini Bwana katika jina la Yesu. Wewe simama na neno la Bwana katika Yesu. Wewe tamka neno la Bwana kwa Yesu. Hata kama kuna mauti, tamka neno la Bwana. Hata kama wengine wamekufa, tamka neno la Bwana. Hata kama mwingine hajapata watoto, sema mimi nitapata. Hata kama wengine wanakufa, sema sitakufa. Hata kama wengine wameshindwa kufanya biashara, sema nitafanya biashara. Hata wengine hawajapata faida, sema mimi nitapata, kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Nauona uzima kwenye maisha yako. Namuona ibilisi akidondoka, akipasuka pasuka. Nauona mkono wa Bwana, naona watu wakiwainua, naona Bwana anakutuinua katika jina la Yesu. Natamani kanisa la Bwana liwe kanisa la imani, liwe kanisa la imani, tuwe kanisa la imani, tuwe kanisa la imani. Tutaishi isivyo kawaida, hatutaishi kwa mpangilio wa dunia hii, tutaishi tofauti na mtazamo wa dunia. Mipaka ya dunia, nguvu ya dunia zitashindwa, tutavuka mipaka ya dunia hii. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita si pamoja naye. Maana ya imani ni kuamini yatarajiwayo. Ndio maana kuishi kwa imani, hatutaishi kwa yanayoonekana, tutaishi kwa kutegemea yasiyoonekana kwa macho ya nyama na damu. Sema amen. Sema amen. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini kuishi kwa imani sio kazi ndogo. Kuishi kwa imani ni kazi kubwa. Sio kazi ndogo unayofikiria tu rahisi rahisi. Kuishi kwa imani ni kazi kubwa, na kufanya maombi na kuamini kwamba Mungu atatenda ni kazi kubwa, ni kazi kubwa. Inahitaji kusimama neno la Bwana, neno la Bwana likutawale, neno la Bwana litawale mawazo yako, neno la Bwana litawale akili yako. Unaweza kabisa, Unaweza kabisa ukawa na imani, unaweza kabisa ukawa na imani kama soma Marko 13:23 pale, lakini asiwe na shaka. Sema kama una shaka, kutakuwa na mlima wote. Hakuna mlima wote utakaosimama mbele yako ambao utawezekana kung'oka. Kila mlima utang'oka, na mlima ni matatizo, mlima ni magonjwa, ni shida, ni maadui. Ukiwa na imani bila shaka, inakwambia kila tatizo ulilonalo litang'oka, kila shida ulionayo itang'oka, kila tabu ulionayo itang'oka. Na hii ndio maana tumemlilia Bwana na kutangazia kwamba ulioomba, ondoa mashaka katika jina la Yesu, na mambo yanaenda kuwa kama Mungu alivyosema na kama ulivyoamini, ukapokee katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kujifunza katika imani la msingi sana. Wakati unaamini ni kazi ngumu kidogo. Wakati umeomba bila shaka, utashangaa umeomba, matukio yanayokuja ni tofauti na vile ambavyo ulitegemea na vile ambavyo neno linasema. Hapo sasa ndo shida ya imani. Hapo ndo shida ya imani. Umemwamini Mungu alafu kinachotokea ni kitu ambacho kingine. Umemwamini Mungu kwamba ataniponya, alafu kwamba ndipo magonjwa yanaongezeka. Umemwahidi Mungu kwamba biashara yangu mwaka 2025 inaenda kuinuliwa, biashara unapata hasara, unaingia hasara, na wewe umetamka kwamba Mungu anaweza, na muamini Mungu, sina mashaka. Unaendelea, utafanya nini wakati huo? Unakutana majanga mazito, ugonjwa ndio unaongezeka, ndio unatishia zaidi, ndio hatari zaidi, ndio kuna shida zaidi. Utafanya nini? Utafanya nini wakati mambo yamekuwa kinyume? Ulitarajia upokee majibu kwa muda fulani, majibu hayajatokea katika muda uliotarajia. Utafanya nini na imani yako? Ulitarajia kubarikiwa, baraka zipo, mambo ndio magumu. Utafanya nini? Haleluya, haleluya. Na umemwomba Bwana, na Biblia inasema kwamba usiwe na mashaka. Utafanya nini wakati huo mambo yanatokea kuwa magumu? Wakati umeomba Mungu, mambo yamekuwa magumu zaidi kuliko ulivyokuomba, kuliko hitaji yako, kuliko ufahamu wako, kuliko kila hatua yoyote. Sasa utafanya nini? Utachukua hatua gani? Kwa hiyo kuamini kutokuwa na shaka sio kazi ndogo, kwa sababu mashaka yatakuja tu. Sio kwamba unapoamini ukutani na mashaka, utakutana na mashaka mazito makubwa sana. Utafanya nini wakati unachukua hiyo hatua? Oh, kwa mtu ambaye yuko kwenye maombi, alimwamini Bwana, afa ameomba naamini kupokea, ataendelea kusimama na neno la Bwana lilivyoagiza katika maisha yake kwamba itakuwa, atasimama hivyo, haijalishi matokeo mabaya, haijalishi hasara inatokea, haijalishi magonjwa yanaongezeka, haijalishi adui anaweza kusogelea, haijalishi mambo ni magumu, haijalishi hatari ni kubwa. Mtu ambaye amesimama na Bwana, yuko pamoja na Bwana, hataangalia tena matatizo, atamwangalia Bwana wa majeshi, atamwangalia Bwana. Tunapoendelea kumwangalia Bwana na kumtazama Bwana katikati ya janga zito, katikati ya utisho, katikati ya mambo magumu, wakati maombi hayajibiwi, hali ndiyo mbaya, hali ndiyo mbaya, umehangaika, umechukua mtaji, umepotea, umelika wote mtaji, umepotea yote, magonjwa yanaongezeka, ndio unakwenda hospitalini, shida zinaongezeka, mapepo ndio unateseka. Oh, watu wengine ndio hapo wameua imani yao wanakoleta mashaka. Petro aliona vitisho na upepo vinakuja, aliona mashaka akashuka. Ndipo hapo watu wamedondoka, wameacha ile imani yao, wameingiza mashaka na inakuzamisha usipoangalia, inaendelea kuondoa uwepo wa Bwana, inaendelea, umekata tamaa kama Mungu hawezi, umeanza kutafuta njia ya pili. Wakati unamwamini Bwana itakiwi utafute njia ya pili, inabaki njia moja tu. Inabaki njia moja tu. Wakati huo umefikia kuendelea kuchagua njia moja tu, na unamwambia hali ngumu, hali ya kutisha, unaingia kwenye tanuri, unaingia kwenye shida, unamwambia shetani, mimi nimebaki, chaguo langu ni moja tu, chaguo langu ni Mungu peke yake. Haijalishi magumu, haijalishi magonjwa, bado Mungu ni chaguo langu, bado ataendelea Mungu ataitwa Bwana. Kuna watu wengine wanasema Yesu ni Bwana wakati mambo yamekaa vizuri, lakini mambo yamekaa vibaya, hawezi kumwita Yesu ni Bwana. Yesu anataka wakati mambo magumu na ya hatari,
Sema bado Yesu ni Bwana, bado Yesu anatenda. Hapo ndipo Mungu anaanza kuingilia sasa, anaanza kufanya mambo ambayo hayawezekani kwa akili za binadamu, yanaanza kufanyika katika maisha yako. Hapo ndipo Bwana anafanya mahali ambapo hapana njia, njia inakwenda kupatikana, njia inaenda kupatikana. Oh, nakuombea kwa Bwana, endelea kusimama na neno la Bwana. Acha mazingira yanayokukuta na ugumu ulionao, usikukatishe tamaa, haijalishi hali mbaya, simama na Bwana, toba mtaja Bwana. Bwana atashuka, atameza utisho na maharibifu, ataumeza, utaondoka na atabaki, atasimama yeye, na ile uliyokusudia itaenda kutokea na unakwenda kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo endelea kuomba hata kama mambo magumu. Endelea tu kuweza kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haimaanishi kwamba Mungu hajasikia kwa sababu mambo magumu. Haimaanishi hivyo. Haijalishi kama kuna kimya kwamba Mungu hatende, amebadilika. Habadiliki Mungu, ni yeye yule jana na leo. Hiyo haibadiliki wala haileti shida. Bado Mungu atabaki kuwa jibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua wakati mambo magumu na mazito, unaendelea kuamini bila kusitasita. Jibu liko mbali. Unapoamini ndipo jibu linasogea. Unapoamini ndipo unasogelea jibu lako. Unapoamini jibu linakufuata. Unapoamini ndio unaendelea. Unapochelewa kuamini ndipo unazidi kuwa mbali na hitaji lako na jibu lako. Kwa hiyo utasubiri sana kama unachelewa kuamini. Kama unafanya maombi ya kuchelewa kuamini, utashangaa kwamba jibu litakuwa mbali sana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu tuangalie mambo mawili tumalize mahali hapa. Imani na uzito wa maombi yako. Imani na uzito wa maombi yako. Rumi 12 mstari wa 3. Imani na uzito wa maombi yako. Nisomee.
Warumi 12 mstari wa 3 nitasoma. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Imani yako ina kiwango cha kuchukua vitu. Huwezi imani ya kuondoa mafua alafu ukatumia imani hiyo kwa kuondoa kansa. Hiyo imani haitafanya kazi. Huwezi kuleta imani ya kununua baskeli ukaleta imani ya kununua gari. Hiyo haviwezi kwenda. Usinie makuu zaidi ya imani yako. Wakati mwingine unaomba vitu vikubwa, imani yako ndogo. Nini maana yake? Ni kwamba sasa tusiombe mambo makubwa? Hapana. Mungu hajasema tusiombe mambo makubwa. Mungu anataka tuombe mambo makubwa bila mipaka, lakini lazima uangalie imani yako. Sasa tunafanyaje? Mtu asinie zaidi ya imani yake. Usinie zaidi ya imani yako. Imani ndogo imani ndogo ya mafua unaenda kuondoa kansa. Kansa ni mauti, iko karibu na mauti. Mafua anaweza kapona hata yenyewe. Kwa sisi wa Afrika inaweza kayayuka yenyewe, nikafanya mazoezi ukashangaa wenzetu wazungu wanalazwa huko, lakini sisi ni kitu kidogo sana. Inaweza nisinywe hata dawa. Madaktari wanafahamu, naweza nisinywe hata dawa nikafanya mazoezi na nikapona, lakini huwezi kutumia hiyo. Kwa hiyo lazima imani yako ifanane na jambo unaloomba. Je, unaloliomba jambo lina imani hiyo ya kuweza kung'oa huo mlima? Kama huna uwezo, hilo tatizo haliondoki. Ndio maana linakutesa. Imani ndogo, jambo lako kubwa, mlima ni mkubwa, imani ni ndogo, litakaa hapo. Utapambana. Nguvu ya kusimama kusukuma huo mlima ni ndogo, lazima uongeze, lazima uchukue imani iwe kubwa. Sasa tunafanyaje? Nisomee Mathayo 17:20. Mathayo 17:20, soma pale.
Nitasoma Mathayo 17:20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno Kana kwenu.
Haleluya. Hao wanafunzi wa Yesu walikutana na tatizo kubwa na zito na imani yao ndogo. Walipambana ile tatizo, ukisoma pale mstari wa 20 kuanzia 20, walikutana na tatizo ambalo ni kubwa, alafu imani yao ndogo. Kwa hiyo wakashindwa kuliondoa ile tatizo. Na Yesu anasema kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Sasa kama imani imepungukiwa, nao walikuwa na imani pungufu imepungukiwa wakati huo. Yesu akasema namna hii inabidi muongeze kiwango cha imani. Na njia ya kuongeza kiwango cha imani, wanatheolojia wengine hawakubaliani sana kwamba kufunga na kuomba kunaongeza imani, na wanatheolojia wengine wanakubaliana kwamba kufunga na kuomba kunaongeza imani. Mimi niko upande wa kufunga na kuomba kunaongeza imani kwa maandiko ya Bwana Yesu.
Yesu akasema
Kwa namna hiyo, kwa hiyo mkifunga na kuomba, lile lishindikana katika imani ndogo litaongeza imani yenu, itakuwa kubwa, itapewa uwezo wa kuweza kusukuma huo mlima, lile tatizo ambalo lilikuwa hamuwezi. Kwa hiyo nende mkafunga na kuomba. Kwa hiyo kufunga na kuomba ndiyo njia pekee katika tatizo ambalo limeshindikana,
ambalo litasababisha jambo ambalo limekushinda sasa halitakushinda, unakwenda kulishinda, linakwenda kung'oka, kwa sababu imani itakuwa imepandishwa kwenye viwango zaidi ya ile tatizo ambalo liko mbele yako. Lazima isukumwe na kuanguka kule na wewe ukapite, kwa sababu ongeza imani. Ndio maana tulikuwa katika maombi mahali hapa, tulikuwa katika maombi hapa. Kama ulikuwa na imani ndogo, imeongezeka, na hiyo imeongezeka inakwenda kung'oa tatizo ambalo limekushinda miaka mingi. Mwaka 2025 lazima lipasuke kwa jina la Yesu Kristo hai. Nasema lazima ling'oke katika jina la Yesu Kristo hai. Lazima likuache katika jina la Yesu. Na mwaka huu ni mwaka wa kung'oa lile tatizo limekushinda. Ule mfupa wote ulioshindaga na namna gani, linakwenda kung'oka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakati ule Petro alikuwa ameshindwa, Petro akaenda kufunga na kuomba, walikuwa wameshindwa kutoa pepo, walishindwa kutoa pepo. Weka mikono. Unajua kutumia jina la Yesu bila imani wala havitokei. Kemea wachawi kwa jina la Yesu wakati hujaokoka, mapepo yatakupiga. Pambana mapepo, una imani, utatumia jina la Yesu, hakuna kilichotokea. Wanafunzi wa Yesu walitumia jina la Yesu, hakuna kilichotokea mpaka walipoanza kutafuta uso wa Bwana. Petro akaenda kufunga na kuomba, akalitia jina la Bwana. We alipofunga na kuomba, imani ile ndogo ikawa kubwa ya kung'oa milima. Haleluya, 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 haleluya. Nakwambia Petro safari hii alikuwa awekei wenye pepo mikono. Mara kwanza aliwekea pepo, anakemea masaa mangapi? Ukiona imani yako ndogo unakemea mapepo, inakaa muda mrefu, juu ya imani ndogo, upako mdogo. Alipomwomba Bwana safari hii walikuwa hawekei mikono watu, maana upako ulikuwa mkubwa, walikuwa wakipita tu. Watu wa Mungu waliojaa upako na imani walikuwa wakipita tu, kimvuli kikipita, pepo zinatoka, watu wananyanyuka, watu wanabarikiwa, watu wanatoka chao, maana umeongeza imani. Kila unalofanya hawakugusa mikono, hawakuchelewa. Wewe ukijaa kwenye imani, ukiongeza imani, maombi yako hayatakuwa na ugumu, hakutakuwa na kazi, hautang'ang'ana sana kubarikiwa, hautang'ang'ana sana kupata pesa, hautang'ang'ana sana kuponywa. Yaani ukitamka tu mapepo yanapiga kelele, yanakimbia na sabati kwa njia saba, kwa sababu umeongeza upako. Oh, naamini ya kwamba baada ya maombi haya Bwana amekuongezea imani. Kuna vitu vinaenda kuachia katika jina la Yesu. Vingine hata utaomba vitaachia vyenyewe. Kuna mapepo akikuona mengine yatakimbia yenyewe. Na kutakia kwa Bwana katika jina la Yesu. Pokea upako uliokuwa na kina Petro wa kung'oa matatizo, na matatizo yote ya mwaka huu tunayazika kwa jina la Yesu. Tunayabomoa kwa imani ambayo tulikuwa nayo katika siku 40 hizo tulikuwa hapa. Ngoja nikwambie habari, Mungu yuko kazini kuachilia baraka zako, kuachia majibu yako. Mungu yuko kazini kuachia milango iliyofungwa miaka mingi katika jina la Yesu, inaachiliwa kwa ajili yako. Sema amen, sema amen.
Amen.
Sema amen, sema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa tunaongeza imani kwa namna hiyo. Andiko la mwisho. Andiko la mwisho Rumi pale la Korinto, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Tusome pale. Soma pale.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Niendelee.
Endelee. Sasa soma hiyo mstari huo mmoja. Rudia.
Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Lakini tuna moyo mkuu, nasi tunaona Ni afadhali kutokuwamo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana.
Inatosha.
Amen.
Maana hatuenendi kwa kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio siri ya kanuni ya imani. Wale madaktari wanapata shida na nini? Wale mpaka waone kitu kimetokea ni kazi sana, lakini mtu ukiingia kwenye imani kabisa, sema hatuenendi kwa kuona vitu ambavyo, hebu soma tena, hatuenendi kwa vitu, imani ya macho na damu hiyo, tuangalie habari ya imani ya macho ya nyama na damu.
Amen.
Nataka katika imani kuna macho ya rohoni yasiyoonekana, vitu ambavyo vionekana katika ulimwengu wa huu, vipo katika ulimwengu wa rohoni. Soma tena.
Nitasoma Wakorintho wa pili 5 mstari wa 7. Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua vitu vyote ambavyo huvioni sio kwamba havipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, vitu vyote ambavyo huvioni kwenye maisha yako sio kwamba havipo, vipo, ila vinaonekana kwa macho ya rohoni, kwa kuamini ndipo vinaweza kuja kuonekana. Unavyoona kwamba hamna kitu hiki, hamna uponyaji, sio kwamba havipo hivyo vitu. Hivyo vitu vipo, ila uvioni kwa macho ya nyama na damu. Imani ni kama darubini. Darubini inaona vitu ambavyo havionekani kwa macho ya mwili huu, japo vile vitu ni vya kimwili, lakini utakuta macho ya nyama na damu haiwezi kuona, lakini darubini inaviona. Ukiingia kwenye macho ya darubini, ukianza kupima, inaanza kuviona vile ambavyo mlikuwa hamvioni, vinaonekana. Zingine wanaenda zaidi, wanaweza kakivuta kitu ambacho kiko mbali, ambacho kilikuwa kiwepo kikawepo. Na darubini nzuri ni ile ambayo inaona vitu vidogo sana vinaonekana vizuri. Hivyo ndivyo, hiyo ndio imani, ndio darubini bora. Lakini ambayo haioni vitu vidogo, inaona vitu vikubwa, hiyo sio darubini nzuri. Kwa hiyo inaona vitu ambavyo havipo kabisa, uvioni, lakini unashangaa sema ndio nani, angalia, sioni, hamna kitu chochote. Kinga kwenye unaanza kuona makubwa tu, madudu makubwa, virusi vikubwa, unaona vitu vikubwa, unaanza kuona uvimbe, sijui unaanza kuona nini ambavyo vilikuwa havionekani, unaona usalama, unaona kama hakuna usalama, unaanza kuona kwa sababu tu ya kwamba ile ni darubini imetengenezwa kuona vitu visivyoonekana. Haleluya!
Hata imani ndio hivyo hivyo. Imani ni darubini ya rohoni ambayo inaona vitu ambavyo havionekani kwa macho ya nyama na damu. Sio kwamba vitu unavyoviona havipo, sio kwamba pesa na mtaji wako havipo, sio kwamba uponyaji kwamba haupo, sio kwamba uwezo wa Bwana haupo, sio kwamba vile, isipokuwa darubini yako ambayo ni imani imekuwa ndogo, haiwezi kuona visivyoonekana. Lakini mtu wa imani, ukizama katika imani, anaanza kuona vile ambavyo havionekani kwa macho ya nyama na damu, anaanza kuviona, anaanza kupanga mipango ambayo kwa akili za kibinadamu haziwezekani kuweza kuyapanga. Hiyo ndiyo mtu wa imani iliyo nzuri. Ni mtu yule ambaye anaona vitu visivyoonekana, sawa sawa na darubini iliyo bora na nzuri ambayo inaona vitu visivyoonekana, vinaonekana kama havipo, lakini vikiingia kwenye darubini vinaanza kuviona. Na imani ndivyo hivyo hivyo ilivyo. Kama utakuwa na imani, imani ya kumtegemea Bwana, kuona Bwana, unapoanza kuona, hiyo ndiyo imani iliyo njema na bora, ambayo inaamini ambavyo havionekani, ambavyo havipo, inaamini kwamba vipo. Hiyo ndiyo imani. Kwa hiyo sio kila kitu ambacho sio kila mtu ambacho hakipo, sio kwamba hakipo, kipo ila hujakiona. Tunahitaji Bwana leo atupe macho ya rohoni na atupe imani ya kuona muujiza wetu, ya kuona baraka zetu, ya kuona mahitaji yetu, ya kuona majibu yote kutoka kwa Bwana wa majeshi na Mungu aliye hai. Tukaona hivyo vitu vikiwa katikati yetu na vikionekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anatakiwa sasa aweze kukupa uwezo wa kuona. Anza kuona vitu ambavyo hata uvioni katika maisha yako. Anza kuviona kwamba vipo
Na utapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapopeleka hitaji lako, unashangaa hitaji leo linaonekana kubwa, linakuzinga, linatisha. Unapoendelea kuomba na kuamini, ndio tatizo na uhitaji unaanza kuyeyuka taratibu. Unaendelea kuomba na kuomba, ile tatizo linapungua, unaanza kuanza kuliona jibu kwa mbali. Unapoendelea kuomba na kumtafuta Bwana, unaendelea kuomba, unashangaa tayari nafika wakati ambapo
Tatizo halionekani tena.
nabaki naonekana jibu la Bwana la maisha hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Je, wewe unaona nini katika maombi yako? Nikitoa shuhuda hapa, naamini wengi watasema vitu wamekutana navyo. Niona Ijumaa nilikuwa nasema wangapi wameonyesha vitu kwa somo la jinsi ya kupokea majibu. Kwa naona katika maombi yao Mungu amefanya. Mungu ametenda. Tarajia kwamba Mungu anaenda kutenda hata kama mazingira hayaonekani, hata kama mazingira yanakukatalia. Wewe amini tu. Unaona nini katika maombi uliyoomba? Naona kushindwa? Naona haiwezekani? Au uliomba ulitimiza tu wajibu? Siku zote hizi umetimiza tu wajibu, umemaliza utarajii. Unaona nini? Anza kuona kitu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kuona jibu la kitu ulichoomba. Anza kuona uponyaji katika maisha yako. Anza kuona baraka katika maisha yako. Anza kuona Mungu anakuinua katika jina la Yesu. Anza kuona unajenga nyumba katika jina la Yesu. Anza kuona unapokea jambo ambalo umelihitaji muda mrefu, na kwamba Bwana anaenda kuling'oa na kuliyeyusha, hata kama macho ya nyama na damu hayaoni, lakini Mungu akupe leo macho ya rohoni, uone muujiza wako, uone baraka zako, uone ushindi wako. Kwa mtu wa namna hiyo hautashindwa kamwe kwenye maisha yako. Utakuwa mtu mwombaji na upokea majibu, hutashindwa. Hakutakuwa na mlima wote ambao utaweza kusimama mbele yako ukasimama na ukakuzuie usipokee haja yako. Kila milima yoyote katikati yako itang'oka kwa jina la Yesu Kristo hai. Nasema milima yote itang'oka katika jina la Yesu. Aipende isipende, itang'oka katika jina la Yesu. Hata kama usemi amen, utaka usitake, utabarikiwa. Upende usipende, maana umechukua hatua ya imani, Bwana anaenda kukugusa. Twenda kupokea isivyo kawaida, na mkono wa Bwana utakuwa kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kazi ya imani ni kwenda kukutoa kwenye mateso. Kazi ya imani ni kwenda kuahirisha mauti yako. Kazi ya imani ni kwenda kutoa kwenye njaa na kwenye shida. Kazi ya imani ni kwenda kutoa kwenye njaa. Wakati Elisha wanakutana kwenye njaa, njaa kali, Elisha katamka kwa imani ambayo bila kuona, sema kesho majira kama haya mtakula na kushiba, kibaba cha unga kitauzwa shekeli. Na kutakia kwa Bwana, jitamkie na uone kesho yako inabarikiwa, kesho yako uhitaji wako unaondoka katika jina la Yesu. Kazi ya imani ni kuhakikisha viwete wananyanyuka na kutembea. Wakati Petro alikuwa katika uwepo wa Bwana, viwete walinyanyuka kwa imani. Sema amen, sema amen, sema amen. Kazi ya imani kuhakikisha vipofu wanafunguliwa, Bartimayo alifunguliwa katika jina la Yesu. Natangaza kufunguliwa juu ya mashida, magonjwa yote katika jina la Yesu. Kazi ya imani kuondoa ukoma uliokufunga, na amani aliponywa ukoma, na watu wengine waliponywa ukoma. Kazi ya imani hiyo inatenda kazi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kazi ya imani kugawanya bahari pasipo na njia, na njia ipatikane katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kazi ya imani ni kuhakikisha madeni unayodaiwa yote unalipa katika jina la Yesu. Yule mjane alikuwa anadaiwa pesa wakati amefiwa na mume wake. Mtumishi wa Bwana akasema akachukue vyombo na ukavijaze mafuta, na akajaza mafuta na vyombo
Yeyusha nami nimekutia katika jina la Bwana katika maombi haya. Sielewi una njaa, sielewi una shida, sielewi una magonjwa, sielewi umekataliwa, sielewi umedharauliwa, sielewi una shida gani, sielewi kuna mlima mkubwa, na kutangazia kwa jina la Yesu, mwaka huu unakwenda kung'oka. Pokea kila hali ya hitaji yako katika jina la Yesu. Bwana kukumbuka, imetosha mateso. Yesu anakuja kuondoa mateso yako, dharau inaondoka katika jina la Yesu. Mwaka wa muujiza, mwaka utenda makubwa, hata kama shetani amekoma, mwaka huu atavunjika katika jina la Yesu Kristo na hai. Hata kama alikuzidi maarifa, Mungu anaenda kuingilia kati na achilia upako wa muujiza na kupokea kutoka kwa Bwana majeshi. Watu wa Mungu, kanisa la Mungu ni watu wa kupokea miujiza. Mtu mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na kutakiwa ukaenda kuishi kwa imani na mkono wa Bwana. Na hili kanisa natangaza katika jina la Yesu, Mungu anakwenda kutuinua. Roho ya umaskini na shida shida zinakwenda kuondoka. Bwana ataondoa hewa chafu ya unyonge na umaskini itaondoka. Tutaachilia baraka. Mungu atainua watu sio wa kawaida tu, atawainua na kuwa mamilionea mahali hapa, atawainua kwa miujiza na maajabu kwa jina la Yesu, kwa sababu ya imani uliyoshika na bidii unayoitoa kwenye maombi. Mungu anaenda kufanya sio kawaida. Wewe mwanamke usijidharau, mwanamke usiwe mwanamke wa kawaida. Mungu anaenda kutumia kuwa msaada na kuwa ukombozi kwa kanisa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu natangaza hata mizimu na machawi waliokutesa wamekuonea miaka hii, mwisho mwaka huu kwa jina la Yesu tutaachia nguvu ya Bwana, tutatuma nguvu ya Bwana kaenda kuzipiga nguvu za giza, minyororo ya kufunga na leo minyororo yote na magereza yote itabomoka, kama vile Petro alipoomba Bwana wakatoka kwenye gereza, minyororo yote ikatoka ikabomoka. Nami kwa maombi haya minyororo yote waliokufunga, usifanikiwe, usiolewe, usijenge nyumba, watoto wasifaulu masomo, usipone magonjwa, wamechukua jina lako liko kwa waganga, naita moto na radi huko huko kwa waganga, pasua moto na radi, moto na radi, moto na radi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baraka za ajabu zikaanza kutembea, nguvu ya Bwana ikatembea. Ninaposema maneno haya, kuna mtu anaguswa, kuna mtu anaponywa, kuna mtu anaachiliwa katika ulimwengu wa roho, kuna mtu anapokea muujiza, kuna mtu anaachiliwa, kuna milima inaondoka, milima yako inang'oka katika jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi.
Simameni pale ulipo. Simameni pale ulipo. Praise team, tafadhali. Rika sakaboko basi. Kikubwa hapa nataka kuachilia imani juu yako, kuachilia nguvu ya Mungu juu yako, na nataka imani ikakusaidie na maombi yako ikakusaidie. Imani ndio iliwasaidia wengi. Wakina Rahabu wapagani walipona na mauti kwa ajili ya imani. Naomba imani ikakusaidie, naomba imani ikakuokoe, naomba imani. Najua Yesu anajua unapitia mengi. Kabla hujaomba Mungu alijibu maombi. Mungu ashikae mwisho kabla ya mwanzo. Mungu atajaye mwisho kabla mwanzo. Mungu ana majibu, mbona unateseka? Mungu ana majibu yako. Wewe uko wakati mgumu, achilia imani sasa. Jambo lilikuwa limekushinda sasa halitakushinda. Mungu anaenda kuingilia kati. Maisha unayoishi sio ya kwako. Imani yako imefunikwa na matatizo ya dunia hii. Unawaza jinsi wanavyowaza watu wa dunia. Wewe usiwaze kama watu wa dunia wanavyowaza. Ndio maana unaishi kama wapagani, kwa sababu unawaza kama wao. Acha kuwaza kama wapagani, maana wanasema hospitalini hakuna dawa, maana wanasema uchumi ni mgumu, maana wanasema haiwezekani kufanikiwa, wanasema kuna magonjwa mengine hatuwezi kuponywa. Hao ni wana wa dunia. Yesu anasema yote yawezekana kwake aminiye. Yote yanawezekana kwake aminiye. Hiyo ndio ushike wewe. Hutaishi kwa kibali cha shetani. Haijalishi mambo magumu, haijalishi haiwezekani, haijalishi jambo kubwa ulionalo, Bwana anaweza kuonekana, Bwana anaweza kutembea, Bwana anaweza kukung'oa juu ya shida yoyote, juu ya tatizo lolote. Twende tumwabudu Bwana.
Nguvu, nguvu ya ajabu ndani
Risa parabakasa rosokorobosata rinderebeseterebas robosokorobakash shatorabakatara ribosokorobakash shatarababababa robobobosokorobakash
mwa Yesu imo nguvu ya ajabu ndani
Nalo umeanza kulichukua la kawaida kwamba inatakiwa uwe nalo hivyo. Sio mpango wa Mungu. Mungu anasema uendelee kumwamini Mungu na kumtaja Bwana katikati nyakati za kuaibika na nyakati ngumu. Naona Mungu anaenda kukutoa kwenda kupeleka viwango vingine kama utaendelea kumkiri Bwana. Kuna moyo wa kusita sita, mara unaamini kama Mungu anaweza, mara unaanza kutafuta njia zako, umejichelewesha mwenyewe. Achana njia zingine, chagua kushika njia ya kumtegemea Bwana.
Simama na Bwana, Bwana atasimama na wewe. Mchague yeye, atakuchagua wewe, atakuchagua wewe.
Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisita sita sipo miongoni mwao. Mungu anachukia unapokuwa una sita sita. Mungu anachukia, Mungu anachukia. Kila unapokuwa unamwamini yeye, anakufurahia sana. Kuna mtu fika mahali pa kukata tamaa juu ya habari za Mungu. Fika mahali umekata tamaa, lakini Mungu anaenda kukuinua tena. Mungu anaenda kurudisha imani yako iliyopotea, imani iliyoshushwa na mashaka. Mungu anaenda kupanda imani tena nguvu. Anza kumkiri Bwana, futa mawazo yaliyokata tamaa. Mtu wa Mungu, angalie muda, angalie muda ulivyopita, angalie mazingira.
Anamwangalia Bwana, anamtazama Bwana pekee, hata kama mazingira magumu, hata kama hali ni mbaya, ndipo hapo Mungu anashuka, ndipo Bwana anatenda, ndipo Mungu atajidhihirisha. Wakati usiozani tatizo lako litayeyuka kirahisi, linakwenda kuyeyuka kirahisi, utapokea jibu kirahisi, unatoka kutoka kirahisi, unafunguliwa kirahisi, unainuliwa kirahisi. Bwana yuko kazini kuanzia sasa, yuko kazini kwa maisha yako. Mara nyingi amekushinda, umefanya hili na lile, hujafanikiwa, umekata tamaa. Acha kukata tamaa, ondoa mashaka, amini neno la Bwana. Haijalishi mambo makubwa, kuna mijitu mikubwa.
Simama na Bwana katika jina la Yesu. Nyosha mkono mbele za Bwana. Sema, "E Bwana Yesu, nasogea mbele zako.
Ee Bwana Yesu, nasogea mbele zako, nisaidie Bwana kutokuamini kwangu, nisaidie Bwana kuwa na mashaka kwangu, nisaidie Bwana roho ya mashaka kataa kwa jina, naikataa kwa jina, naishindwa kwa jina, naishindwa kwa jina.
Nisaidie Bwana kutokuamini kwangu, nisaidie Bwana kuwa na mashaka kwangu, nisaidie Bwana roho ya mashaka naikataa kwa jina la Yesu, naikataa kwa jina la Yesu, naishinda kwa jina la Yesu, shinda kwa jina la Yesu. Roho ya kutokuamini naikataa kwa jina la Yesu, naikataa kwa jina la Yesu.
Roho ya kutokuamini naikataa kwa jina, naikataa kwa jina.
Ninaamini sasa, naamini sasa, ninapokea, nang'oa milima, nang'oa milima pasipo na njia, patikane njia katikati ya bahari, nitapita katikati ya moto, ninaokolewa katikati ya simba wanaokula watu, nitakuwa salama katikati ya umaskini, natajirika katikati ya magonjwa, ninachomoka katikati ya mapepo, ninaponywa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaamini sasa, ninaamini sasa, ninapokea, nang'oa milima, nang'oa milima pasipo na njia, katika katikati ya bahari nitapita, katikati ya moto ninaokolewa, katikati ya simba wanaokula watu nitakuwa salama, katikati ya umaskini natajirika, katikati ya magonjwa nachomoka, katikati ya mapepo ninaponywa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mwaka huu nabarikiwa, nafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mwaka huu nabarikiwa, nafanikiwa kwa jina, kwa jina la Yesu.
Aibu yote inaondoka kwa jina la Yesu.
Aibu yote inaondoka kwa jina la Yesu.
Heshima yangu napokea, napokea, pokea katika omba pale ulipo, omba pale ulipo, pokea, pokea.
Heshima yangu pokea, pokea.
Raba ba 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 lindo raba zapa rabaita katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba pale ulipo, omba pale ulipo, omba pale ulipo, katika jina la Yesu. Kila kizuizi, kila vizuizi vyote tunavisukuma mbali, tunavibomoa sasa, tunasambaratisha kwa jina la Yesu. Vizuizi kwenye maisha yako, kila kona, kila kifungo kikuachie. Shakarababababababa. Shakarabababababababa. Rikababababababa. Mwambie Bwana, nimeomba maombi, mashaka yanaondoka, nimepokea imani, nakwenda kupokea uzima, naenda kupokea baraka, naenda viwango vingine katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, talipa madeni yote na michango yote ya kanisa. Mungu atanipa pesa, nitafanikiwa katika jina la Yesu. Maisha yangu sasa hayatakuwa vile, huduma yako sasa haitakuwa vile, kanisa lako sasa haitakuwa vile, ndoa yako sasa haitakuwa vile, mtoto wako sasa haitakuwa vile, maisha yako sasa hayatakuwa risatarabababasha rabakabakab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  Tunapokea ushindi, napokea ushindi, na kwenda kuinuliwa, na kwenda kufanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Risa kabakatona
Orabasa. Orobababa. Sakabokoto robosh. Yandala baba baba robosh. Katika jina la Yesu. Rika baba robos. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono mbele za Bwana tena. Naona utulivu sio mzuri, watu mjazama rohoni. Huwezi kukutana na Bwana. Huwezi kukutana na Bwana ukiwa kimwili kimwili, utavuna mambo ya mwilini. Ukikaa kiroho kiroho, Bwana anakuhudumia. Chana mambo mengine, mawazo mengine, mwachie nafasi Roho Mtakatifu, ni muhimu sana kuhudumia. Nyosha mkono mbele za Bwana. Sema, e Bwana Yesu, roho yoyote kwenye maisha yangu iliyonifunga nisifanikiwe nikifanya chochote, nikifanya jambo lolote, yuko adui amefunga na amekamata kwamba sitafanikiwa nikifanya chochote, sitapona nikifanya chochote, lakini leo
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho yoyote iliyofunga mafanikio yangu, hatima yangu, kwa jina la Yesu, potea, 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 toka, hama kwa jina la Yesu. Vunja hiyo roho, vunja hiyo roho, hiyo roho yoyote, reza sapara bakasha riamba baba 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 rabash rika baba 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 rabash. Roho yoyote iliyofunga mtoto wa Bwana naivunja na kuiharibu. Roho yoyote naibomoa sasa, naiharibu sasa. Roho iliyoshikilia hatima yako, imeshika pesa yako, imeshika pesa yako, imeshika pesa yako, imeshika biashara yako, imeshika afya yako, toka! Riba baba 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 bashi riamba baba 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 roboshi robo baba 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 rabasa taraba kataraba zaparaboshi rika baba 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 bashi rika baba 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 baba. Na kufungua katika jina la Yesu. Walikufunga usiku na kufungua mchana wa leo, walikukamata usiku na kufungua mchana wa leo. Roho yoyote itokayo kuzimu, roho ya ibilisi ya kuzimu, naivunja katika jina la Yesu, naisambaratisha katika jina la Yesu, naing'oa katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama kuna mtu alikuja unaumwa, unaweza kusogea hapa nikaomba pamoja na wewe. Kama kuna mtu una shida, nikaomba pamoja na wewe. Kama kuja mtu unaumwa, unaweza kusogea hapa nikaomba pamoja na wewe. Asante Yesu. Katika jina la Yesu. Kati tukiwa kwenye maombi, nimeona mmefanikiwa sana. Labda ufanye uzembe tu mwenyewe, labda ukate tamaa mwenyewe. Tukiwa kwenye maombi niliona ushindi mkubwa umepatikana tayari. Shangilie Bwana kwa ajili ya hilo. Labda ushinde. Mungu yuko kazini kwa ajili ya kanisa TAG leo. Mungu anaenda kutokea isivyo kawaida. Mungu anaenda kutuwezesha maadamu watu watakuwa katika tulivyokumwangalia Bwana. Mungu yupo kazini na anatenda kazi. Na uwe macho kama mazingira, kwa sababu utakutana na mazingira mengine. Mungu atakuinulia watu wengine huwajui, na wengine unawajua, atawaamurisha tu wakutokezee na wakusaidie. Atawalazimisha, nasema wakutendee muujiza, wakusaidie. Mungu atawatumia, sio wao. Tukameamrishwa na Bwana. Haleluya.
Sema amen kubwa.
Nyosha mkono.
Rikarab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 ashatarabasaparamashi riseterebasaparabashi. We adui uliyechoma mkuki, toka, toka kwa jina la Yesu. Moto, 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 nachi moto, moto Yesu, moto Yesu, chia, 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 nguvu, chomoka, moto, piga hiyo roho katika jina la Yesu. Nachia moto Roho Mtakatifu, nachia moto Roho Mtakatifu kwenye tumbo, kwenye tumbo, nachia moto, nachia moto, moto la, moto la, moto,
Jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Naishia hapa. Naishia hapa. Tuende na ratiba zingine kwa ya neema, wakati tunaweka weka mambo vizuri, tutawakaribisha hapo mweze kuba, alafu tutakuwa tunaweka utaratibu mzuri hapo. Wakati huo Atu atakuwa anajiandaa kutuletea, ambaye amesema tuletea mgeni. Kwa hiyo atakuwa akijiandaa kutuletea mgeni na kukaribisha.